Huyu ni Michael Jackson na huyu ni nyani wake. Kwa pamoja walizunguka dunia na hata kuketi na viongozi wakubwa wa mataifa. Michael alifariki, lakini nyani huyu yupo hai, na hii ni stori kamili ya urafiki kati ya binadamu na mnyama. Katika kila karne, ulimwengu umekuwa ukibarikiwa na watu mashuhuri na maarufu katika maeneo fulani, kuanzia Julius Caesar wa himaya ya Roma mpaka Nelson Mandela wa Afrika ya Kusini. Watu hawa kila nchi ya maisha yao imebaki kuzungumziwa kana kwamba wako hai. Kwenye upande wa burudani vivyo hivyo, waliwahi kuwepo watu maarufu wenye vipaji vikubwa, hawakuweza kufananishwa na chochote chini ya jua zaidi ya kupewa jina la nyota, na ndio maana tukawaita superstars. Lakini unapogusia tu upande wa burudani, hajawahi kutokea mtu kama Michael Jackson. Michael anaaminika kuwa mburudishaji bora wa wakati wote. Hata angezaliwa katika wakati wa Musa na Farao, bado angekuwa maarufu kutokana na kipawa kikubwa alichokuwa nacho. Kila kitu kuhusu Michael Jackson kimepata umaarufu, kuanzia nyumba aliyokuwa akiishi kule Neverland mpaka soksi aliyokuwa akiivaa ambayo imeuzwa kwa mamilioni ya dola hivi karibuni. Michael Jackson alipenda kununua vitu vya ajabu ambavyo binadamu wa kawaida asingeweza hata kumiliki. Na leo katika video hii nakuletea story kuhusu nyani wa Michael Jackson, nyani aliyepata umaarufu na kuishi maisha ya juu kuliko hata baadhi ya viongozi wa kiserikali katika nchi mbalimbali. Na jambo la kufurahisha ni kwamba mpaka leo nyani huyu yupo hai. Makala hii itakushangaza sana na kukufanya uelewe ukubwa wa Michael Jackson kiasi cha kwamba kila alichokuwa nacho huwa mjadala kwenye vyombo vya habari. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Michael Jackson alifahamika kwa haiba yake ya kupenda kununua vitu vya kushangaza. Nyumbani kwake Neverland kulikuwa kama mbuga na jumba la michezo. Lakini moja ya vitu alivyowahi kumiliki Michael Jackson ni nyani huyu ambaye aliitwa Babo. Kuna siri kubwa katika namna Babo na Michael Jackson walivyokutana, lakini inafahamika kwamba nyani huyu alizaliwa mnamo mwaka 1983 na alikuwa akimilikiwa na kituo cha utafiti kilichopo huko Austin, Texas. Kituo hichi kilikuwa kikiwapandikiza mbegu na kuwazalisha chimpanzii na nyani kwa ajili ya tafiti za kisayansi. Kama nilivyokueleza kuwa haijulikani namna gani Babo na Michael Jackson walikutana, lakini inaelezwa kuwa Michael alimnunua Babo akiwa na angalau miezi 8 tu, na manunuzi hayo yalisimamiwa na mtu aliyeitwa Bob Dunn ambaye alikuwa mtaalamu wa kuwafundisha wanyama ambao walikuwa wakitumika katika filamu huko Hollywood. Baada ya kununuliwa na Michael Jackson, Babo alienda kuishi nyumbani kwa familia kina Michael, yaani kwa baba na mama yake Michael Jackson huko eneo la Encino mpaka ilipofika mwaka 1988 ambapo alipelekwa kuishi nyumbani kwa Michael Jackson huko Neverland. Maisha ya nyani huyu hayakuwa tofauti na binadamu katika familia ya Michael Jackson, pengine yalikuwa zaidi ya watu wake wa karibu. Babo alikuwa akilala katika sehemu yake chumbani kwa Michael Jackson, alikuwa akitumia choo kimoja na Michael Jackson na hata kula chakula mezani pamoja na Michael Jackson. Wakati huu Michael Jackson hakuwa na watoto. Nyani huyu muda mwingi alikuwa akivalishwa daipa ili asichafue nyumba. Katika miaka ya 80, Michael Jackson alikuwa akienda matembezini na nyani huyu, na watu wake wa karibu wanadai kuwa Michael alikuwa akiongea na nyani huyu kana kwamba anaongea na binadamu, japo nyani huyu hakuwa anajibu lolote, lakini Michael alikuwa akimuuliza maswali kama ambavyo angemuuliza binadamu. Kutokana na hadhi ya Michael Jackson, ulinzi ulikuwa jambo muhimu sana, lakini inadaiwa kuwa nyani huyu pia alikuwa na mtu wa kumhudumia pamoja na bodyguard wake binafsi. Napenda ufahamu kuwa nyani huyu ni mnyama wa mwituni, na kwa sheria za Marekani si rahisi kutembea na mnyama huyu kama ilivyokuwa kwa Michael Jackson. Inahitaji kuithibitishia serikali na mamlaka za wanyama kuwa una pesa na miundombinu ya kutosha kuweza kuhakikisha nyani huyu anaishi vizuri, lakini pia usalama wa nyani pamoja na usalama wa watu katika maeneo ambayo nyani huyu atatembelea.
Nyani huyu anaelezwa kuwa rafiki mkubwa wa Michael Jackson kiasi kwamba wakati Michael anarekodi albamu yake ya Bad, Michael alikuwa harekodi mpaka nyani huyu aletwe studio, na wakati mwingine Michael alikuwa akimuuliza nyani huyu kuhusu maoni yake baada ya kurekodi vesi katika albamu hiyo. Wakati Michael Jackson anafanya ziara yake ya muziki inayoitwa Bad Tour, alikuwa akisafiri na nyani wake. Alienda naye mpaka huko Tokyo mnamo mwaka 1987, na huko walichukuliwa hoteli yenye vitanda viwili, kimoja cha Michael Jackson na kimoja cha Babo. Ilikuwa ni kawaida kwa Michael Jackson kukutana na viongozi wakubwa wa nchi alizotembelea. Alipokuwa Japan, alipata mwaliko wa meya wa jimbo la Osaka, na kama kawaida akaambatana na nyani wake. Inaelezwa kuwa Michael Jackson aliendelea kunywa chai katika meza moja na vigogo wa serikali pamoja na meya wa Osaka akiwa ameketi na nyani wake. Inadaiwa viongozi hao walishangaa kumwona nyani ametulia kama binadamu huku akipata chai, Michael Jackson akiendelea na mazungumzo. Japo kuna baadhi ya nchi walimkataza Michael Jackson kuingia na Babo kulingana na sheria za wanyama na za kiafya, lakini katika maeneo mengi Michael Jackson aliambatana na nyani huyu. Inaelezwa kuwa nyani huyu alishawahi sababisha kolabu ya Michael Jackson na nyota wa muziki wa Uingereza ambaye ana asili ya Zanzibar aitwaye Freddie Mercury isiweze kufanikiwa, na hii ni kwa sababu Michael alikuwa akitaka nyani wake awepo studio muda wa kurekodi na muda mwingine anakaa katikati ya Michael na Freddie Mercury. Sasa fahamu kuwa Freddie Mercury naye alikuwa ni nyota mkubwa sana ulimwenguni kutokea Uingereza, lakini baada ya siku kadhaa mambo yakamshinda. Inadaiwa siku moja Freddie alikasirika akasema hawezi kurekodi huku nyani yuko pembeni yake. Hatimaye wimbo huo waliokuwa wakiurekodi ukatoka bila vesi za Michael Jackson mwaka 1985. Isipokuwa miaka mingi baadaye, mnamo mwaka 2014, wanamuziki waliokuwa kwenye bendi moja na Freddie Mercury waliupata wimbo huo ukiwa na vesi za Michael Jackson na wakaamua kuutoa tena wimbo huo. Babo alikuwa maarufu sana wakati akiwa na Michael Jackson. Inadaiwa kuwa alikuwa akihudhuria kwenye tafrija mbalimbali za mastaa wa Hollywood ambazo Michael Jackson alikuwa akienda. Nyani huyo alikuwa amefundishwa vizuri, kwani alikuwa akifanya mambo kama binadamu, hakuwa akifanya vurugu. Badala yake inadaiwa kwamba alikuwa akiwafurahisha watu katika tafrija alizokwenda. Vyombo vya habari vilikuwa vikifuatilia maisha yake na Michael Jackson, pengine hata kuliko muziki wa wanamuziki wengine. Umaarufu wa nyani huyu ukawa mkubwa kiasi kwamba media zikaanza kuandika habari za uongo ili tu magazeti yauze. Kuna wakati walimzushia mpaka kifo nyani huyu, jambo ambalo halikuwa kweli. Mwaka 2003 ulikuwa mwaka wa majonzi kwa Michael na Babo, kwani kupitia mahojiano yake na waandishi wa habari, Michael Jackson alidai kuwa Babo amekuwa mkubwa sana, lakini pia amekuwa mkorofi, hivyo anahofia anaweza kumshambulia mtoto wake aitwaye Prince Michael wa pili. Ikabidi nyani huyo aondolewe Neverland nyumbani kwa Michael Jackson na kuhamishiwa katika kituo cha wanyama cha Bob Dune, ambako wanyama wengine wanaotumika Hollywood walikuwa wakitunzwa. Hivyo kituo hiki kilifahamika kama maskani ya wanyama mastaa. Bob Dune alikuja kudai kuwa Babo amekuwa mpole na muda mwingi hupenda kukaa kimya, ametulia peke yake, hapendi kupigwa picha, na wakati mwingine alipoona waandishi wa habari au watu waliotaka kumpiga picha alikuwa akiwageuzia mgongo. Inadaiwa kuwa Michael Jackson hakuwa akimtembelea tena Babo, jambo ambalo waandishi wa habari walikuwa wakimshutumu sana. Japo wawakilishi wa Michael Jackson walidai kuwa alikuwa na mpango wa kwenda kumtembelea rafiki yake. Mwaka 2004 Bob Dune alifunga kituo chake na Babo akahamishiwa katika kituo cha kuwatunza nyani kilichopo huko Florida, ambako Babo ilidaiwa anapenda kusikiliza muziki na kuchora, na kituo hicho kimekuwa nyumbani kwake mpaka leo. Inadaiwa kuwa matunzo ya nyani mmoja katika kituo hiki yalikuwa ni milioni 42 za Kitanzania kwa mwaka, na familia ya Michael Jackson wamekuwa wakisapoti kutoa fedha ya matunzo ya Babo. Mpaka leo hii, Babo anaaminika kuwa mnyama aliyeishi maisha ya umaarufu na kifahari kuliko mnyama yoyote kuwahi kutokea. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.